Mwisho wa Ruto salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Ruto kutakikana ICC. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi zaidi ya Wakenya 50,000 wameweza kutuma barua kwa kulalamika uongozi mbaya wa Rais Ruto. Basi ICC imeonekana kuweza kurudisha na kuweza kuwaomba Wakenya yeyote ama mtu yeyote atakayekuwa na video ambayo inaonyesha mtu akitekwa nyara. Kumbuka kumekuwa na utekaji nyara zaidi na zaidi ama human ambazo zimekuwa zaidi na zaidi. ICC imeweza kuomba ama kuwaomba Wakenya yeyote atakayekuwa na video aweze kuituma kwenye ICC. Kumbuka hivi jana Wakenya wameungana wakiandamana nje ya ICC dhidi ya Ruto.
Reopen the case! Reopen the case!
Msahau pia Rigathi Gachagua pia naye ameweza kuwatafuta lawyer na kuweza kuwakilisha kesi yake, ambapo hivi jana aliweza kusema wazi. Sikiza kwenye video.
Kama watu watafurushwa kutoka Lamu vile hao viongozi walisema wakisimamiwa na waziri katika serikali ya William Ruto, huyu waziri na serikali ya William Ruto watajibu mashtaka katika ICC watu wakifurushwa kutoka Lamu. And I want to ask the president to remember that he was in Hague charged with the crimes against humanity. The route huyu waziri wako amechukua pale Lamu, na huyu ni waziri wako rais, ya kutisha jamii wale wamekaa pale Lamu by right because they are Kenyans, na kusema watafurushwa, na waziri ndio ameconvene hiyo mkutano. You must remember that journey to The Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara. Na mimi nataka kuambia watu ya Lamu wasitishwe na mtu yeyote. Every citizen has a right as per our constitution to settle anywhere within the Republic of Kenya. Lamu County is part of Kenya, and the people who stay there are Kenyans, and they are there by right. And nobody should threaten citizens of this country that they can displace them from one county to wherever. And we want our team that is working on ICC matters to document that meeting properly so that we again put ICC in the know as to what is being planned in that county of Lamu.
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu mambo hiyo yote inaharibika, alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama si ndio, my friends? Ndio, unajua tunahangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper hapa ilienda tu hivi hivi. Mnataka mimi nisimamie ati hii ya Mumias iende hivi hivi? Ah, hapana. Hii haiwezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini, huyu anafanya hii na hii na hii. Nimewambia hao watu, nyinyi kwanza toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote mtoke. Tutaanza mpya. Ama namna gani? There are no two ways about it and I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi, wanalipa wakulima,
Yao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, "Oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI," but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana, munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine, not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We